Pamoja. Why can't you lead this country in a peaceful way? Sasa kama ameanza kukushambulia, don't you see anaelekea kutoa wewe? Ile mpango yake ni hiyo. Hiyo serikali yote ine amekaa ndani. Hakuna serikali ameingia akatoka ikiwa na amani. Baada ya Kibaki, he created 207. He created something very bad ambaye ilifanya sisi Rift Valley na sehemu zingine watu wakufe wengi sana sana. Hii ni Pentagon imerudi sasa hii. And we are worried, Your Excellency. This Pentagon. We are so worried. I've seen some people even they have started shifting. Wakitafuta soft ground ya kwenda. Kwa sababu wameona hii ni Pentagon na hii kitu wanaangalia ile clip ulisema kama kuna watu wanachukia Wakikuyu ni nyinyi. And la kwanza wacha tuingie kwa serikali, we deal with them. Now it is proving itself. What did we do wrong? Nini Wakikuyu alikukosea? Civil servant saa hii forever there in the government, they are being threatened by very small people. If you don't give them what they want, threatening. Nasikia iki kwa hiyo mzuri, taenda kukutetea kwa mkubwa, taenda kukutetea kwa Faruku, taenda kukutetea kwa sijui kwa nani, kwa Sudi, taenda kutetea kwa nani. Wewe rekodi yako. The country, it is in fear. Nobody can work himself alone, using his office because of the threat. I think Kenyans, we need to think twice. Na nikimaliza nimesema kama watu yote sasa kabila imeshikwa yote, kabila yote ile wanyonge, wale wajui kujenga mashule, ile wajui kufanya nini, eh? Kwa nini mbunge wa Sirisia anafanya kazi mzuri namna hiyo? Young boy anajenga mashule, hahitaji wizi. Ako kwa record yako namba 3. Mimi nikitoka bunge was number 1 kwa CDF kwa kujenga manyumba. And if you are doubt, come or ask me to give you a clip. I'll look one of the TVs niweke hiyo kitu muone. Because we don't steal, we work hard. We work for the people. Hao wengine wote kama Junet ni mdomo tu na kukula na wizi. Ukiona kama mtu kama Junet anaanza kunona kichwa, that is signal. Hiyo ni sign ya wizi. Ukiona mtu kichwa anaanza kunona, eh? Kichwa. Kichwa ni unabebaka sijui tabu zote. Sijui ni watu nakosaga chakula ama ni nini? Eh? Vita ya ukabila, ukabila, milima. Right now I can say, do we have parliament? Yeah? Do we have parliament? And I want to remind Kimani, the majority leader. Kuna hadithi ya chui na nugu. Chui iliambia nugu, sasa tukue urafiki. Ukuwa ukiniletea ndugu moja kila siku nakula moja, nakula moja, nakula moja. Nugu ikaanza kuletea chui. Inamletea nugu, inamletea nugu. Mpaka ikafika pahali nugu ikamwambia, sasa nugu zimekwisha, hii ndio ya mwisho nimekuletea. Chui akamwambia, no problem. Come tomorrow tuzungumzie hiyo agenda. Alipokuja kesho, Kimani Ichung'wah usikie sisi, alipokuja kesho chui aliuliza nugu, ati ulikuwa unasema namna gani? Nugu imekwisha, ya mwisho ilikuwa ni ile ya jana. Akamwambia, na wewe si ni nugu?